Miezi miwili baada ya kiongozi kuongoza jaribio lililoshindwa la uasi wa jeshi nchini Urusi, kiongozi wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin amejitokeza kwenye mkanda wa video akisema yuko barani Afrika kukusanya na kutoa mafunzo kwa wapiganaji wapya ili kuendelea kuisaidia Urusi kutanua nguvu zake na kulikomboa bara hilo. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Работаем. Температура плюс 50. Все как мы любим.
Tunafanya kazi, joto lipo nyuzi 50 na kuendelea hapa.
ЧВК «Вагнер» проводит РПД, делает Россию еще более великой на всех континентах, а Африку еще более свободной.
Hicho ndicho tunachokipenda. Kundi la Wagner linaendesha kampeni ya mwamko na shughuli za kusaka. Tunaifanya Urusi kuwa na nguvu zaidi kuliko mabara yote na tutafanya Afrika kuwa huru zaidi.
Справедливость и счастье для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов.
Sisi tunapigania haki na furaha ya watu wa Afrika.
Для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов.
Tunawaogofya kundi la dola la Kiislamu IS, Al-Qaida na magenge mengine.
Берем на работу настоящих богатырей и продолжаем выполнение задач, которые были поставлены и которые мы давали обещание, что справимся.
Tunakodi mashujaa wa kweli na tunaendelea kutimiza majukumu yaliyowekwa na tulioahidi kuyatekeleza.
Huyo ni mkuu wa kundi la mamluki wa Kirusi Yevgeny Prigozhin kwenye video iliyosambaa jana katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni miezi miwili tangu uasi wake uliodumu muda mfupi dhidi ya Kremlin. Kwenye kipande hicho cha video cha sekunde 40, Prigozhin anaonekana akiwa amevalia magwanda ya kijeshi na bunduki mkononi katika ardhi kavu ya jangwani, na kwa mujibu wa maelezo yake ndani ya nchi moja barani Afrika. Bado hakujawa na taarifa huru inayothibitisha video hiyo wala undani wa mahala na tarehe hasa ilipochukuliwa, lakini inafahamika kuwa mamluki hao wa Kirusi waliojizolea umaarufu wa ukatili mkubwa wako kwenye mataifa kadhaa barani Afrika. Kwa miezi kadhaa sasa, wapiganaji wa Wagner wamekuwa wakipambana bega kwa bega na jeshi la Urusi baada ya uvamizi wa nchi hiyo dhidi ya Ukraine ulioanza Februari mwaka 2022. Mwishoni mwa mwezi Juni, Prigozhin aliwaongoza wapiganaji wake kuandamana kuelekea Moscow kwa kile alichosema ni kufadhaishwa na ugoigoi wa uongozi wa jeshi la Urusi, lakini walizuiwa masaa machache baadaye kupitia mazungumzo kati yake na serikali chini ya upatanishi wa Belarus. Ilisemekana kuwa Kremlin ilimwahidi Prigozhin kinga kuto kushtakiwa kwa sharti la kuhamishia shughuli zake nchini Belarus. Hata hivyo, mkuu huyo wa kundi la Wagner alionekana tena nchini Urusi kwenye vikao vya mkutano wa kilele kati ya Urusi na Afrika mjini St Petersburg mwishoni mwa mwezi wa Julai. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na wasiwasi kwamba Niger inaweza sasa kuegemea zaidi upande wa Moscow baada ya mapinduzi ya kijeshi kumwondoa kiongozi anayependelewa na mataifa ya Magharibi Mohamed Bazoum, na ambaye alipongezwa na Prigozhin. Mkuu huyo wa Wagner aliyaita mapinduzi hayo kuwa ni sehemu ya vita vya taifa hilo la magharibi mwa Afrika dhidi ya wakoloni.
Ni taarifa yake Mohamed Khelef.